Again niko na Mende and of course kama unavyojua yeye amekuja akileta hapa vitu vyake ambavyo vinakuwa vinamsumbua and of course tunavitatua kama ilivyokuwa kawaida. Na leo sijui amekuja kumzungumzia nani na nani ambaye yuko na tatizo naye siku ya leo. Mende atafunguka vitu vingi sana. Bwana Mende, mambo vipi mzee wangu?
Ah, safi bro, niko vizuri kabisa, nashukuru Mungu.
Uko vizuri kabisa. Vitu vinaenda kidogo.
Si wewe umekula?
Kabisa kabisa. Niko vizuri. Na imani watazamaji wa The Third TV ambao wanatufuatilia watakuwa wamekuona, sio mara ya kwanza kuja hapa. Leo umekuja na nini mzee wangu?
Ah, unajua kwanza kabla ya yote mimi nataka kumzungumzia ndugu yangu Mkali. Unajua Mkali ananiaibisha, ni kama mimi ndugu yake ananiaibisha sana.
Ya Mkali.
Yaani mimi mwenyewe mpaka nasemaga yani ningekuwa mwanamke nisingeweza kuvumilia kukaa na Mkali.
Mkali.
Mkali anazingua.
Unasogea hivi kidogo tumzungumzie vizuri huyo Mkali
Bro, unapenda umbea unajua. Unakaa kabisa unapenda umbea yani.
Mkali ni mtu ambaye mimi namuonaga kama yuko peace. Sasa nataka nijue ni vitu gani ambavyo amezingua.
Ah, kwa vitu vingine Mkali yuko peace, mtu wa watu nini, lakini kwa kitu alichokuja kuteleza kuhusu demu wake.
Do. Yeah.
Umeona, mimi demu wake kanipigia simu.
Noma sana mzee.
Umeona? Bwana ongea na kakako nini, yani anavyonifanyia sio, umeona? Ah, vitu gani? Unajua ukisha mapenzi hayaingiliwi bro.
Na unavyozungumzia swala la ndoa mzee, si mchezo.
Sasa unajua shemeji anavyokuja kunipigia simu mimi kumbuka na mimi ananichanganya. Shetani atapita unajua.
Amini mzee. Amini mzee.
Sasa kabla shetani hajapita ndio maana nimekuja kuviweka wazi ili mwenyewe akikaa akifikiria kama naye ataongea ya kwake.
Kabisa. Anakupigiga wakati gani wa shemeji yako kwa Mkali?
Mara nyingi sana ukuta ananipigia mida ya jioni saa 2 nimetulia pale.
Jioni jioni. Okay, saa 2. Ambapo hapo anakuwa peke yake.
Niko peke na mimi niko peke yangu.
Na uko peke yako.
Sasa kumbuka pale kuna ibilisi kupita bro.
Mzee.
Da shemu Mkali kanifanyia hivi, kanifanyia hivi, umeona. Ila mimi sipendi anavyonifanyia.
Yeah.
Sasa kama mwanamke analalamika na alafu ashajua kwamba wewe yule mshikaji upo naye karibu, inapaswa basi ufanyeje? Umsaidie.
Msaidie, yeah.
Yaani sio kila mtu anayekuja kutaka kusaidiwa ukataka kufanyia kitu fulani. Kwa hiyo mimi zumuni, mimi nachoomba Mkali amsamehe.
Kabisa. Noma sana, noma sana.
Umeona, warudi kama walivyokuwa mwanzo, umeona. Kwa hiyo mimi kama Mende sasa. Umeona, kama Mende namuombea msamaha.
Kama Mende.
Yaani mimi ndo navaa yule mimi sasa yule mimi yule si ndo mwanamke basi mimi ni mwanamke. Bwana Mkali amsamehe.
Noma sana.
Yeah.
Kwa Mkali ni kitu gani hasa ambacho amezingua kwa huyo mke wake? Unajua sio vizuri kulumbana.
Yeah, yeye choniambia baada ya kumjaji sana akaniambia bwana mimi nilimfumania, umeona, alikuwa na mwanamke mwingine. Unajua Mkali naye skendo za kufumaniwa fumaniwa zimekuwa nyingi sana.
Yeah. Kibao sana.
Sasa nashindwa kuelewa Mkali kwamba ni labda kalogwa, umeona. Unajua mimi nakutana na makesi kibao.
Yeah.
Mkali kamkataa mama yake, umeona. Mkali kafanya sasa mimi naambia Mkali hajafanya hivyo, mama yake mbona anamsaidia fresh, anaongea naye fresh.
Unamuelewa Mkali.
Umeona. Mkali sio kwamba mimi ni blaza wangu unajua.
Yeah, ni mtu wa karibu kwa
Ila kwa hili hapa kazingua kutokana na mimi inabidi niliongelee sasa.
Kazingua.
Kazingua mwana.
Do.
Kwa hiyo hivyo hivyo sasa nimeona mimi nikimfuata Mkali hatutaelewana.
Mtaelewana.
Ila nyie kupitia nyie mkimfikishia ujumbe atawasikiliza.
Na ni ujasiri gani ambao umeupata ule ujasiri kabisa wa kusema uje kwenye chombo kama hiki hapa, uje kuweka hadharani hivyo vitu? Nimeona Mkali ni mtu ambaye anapiga box sasa hivi, Mlela alikaa pembeni kidogo pale.
Sasa hapo ukisema kwenye boxer bro, yule ni Mlela na mimi ni Mende. Mkali ana watu wake ambao wanawaonea.
Anawazingua.
Lakini unajua siku zote usiangalie mtu mwili au usiangalie nini. Hivyo unavyonikuuliza swali kabisa kwa akili zako unavyoona mimi na Mkali tukisimama nani anapigwa?
Mkali.
Ni Mkali huyo, mimi na Mkali nani anapigwa?
Ndio, muda mwingine ndio hapo, mwingine ulingoni sasa.
Bro, mimi sio mchezo mchezo bro. Mimi sio mla chips umesikia? Mimi sio bisho.
Naelewa mzee, naelewa.
Yeye mwenyewe ananijua moto wangu.
Kwa mwenyewe anaelewa.
Anaelewa.
Na ndio huo ujasiri ambao umeupata.
Sasa unakuja unamfananisha Mkali na Mlela yule ambaye tayari chips zishamharibu, mafuta ya mjini yashamharibu, unataka kumfananisha na mimi ambaye nakula ugali wa dona bro. Mimi chips mwenzako sijui.
Noma sana.
Kwa Mkali ana watu wake. Hii sio point. Point ni kwamba usinitoe kwenye ile mimi nataka fanyaje? Amsamehe.
Amsamehe.
Mengine ni ziada tu.
Mengine ni ziada kabisa.
Yeah, kwa swala ni hilo hapo.
Kwa amsamehe, yani mambo yaishe, wakae sawa.
Yaishe. Yeah, demu muona alikuwa anampenda, demu anampenda na mshikaji mwenyewe anampenda, sema mshikaji mwenyewe si unajua nini?
Ana mambo mengi.
Anachanganyikiwa ustar.
Au kuna wewe ni mtu wa karibu labda Mkali anasumbuliwa sana labda Mkali ndio maana anafanya hivyo vitu.
Nisiwe mnafiki.
Mkali asumbuliwi, ila mkali ana DM watoto wazuri. Ila mkali huwa asumbuliwi bro. Niamini mimi nakwambia. Yaani haki ya Mungu nakwambia.
Ni star yule
Unajua si wanaume mwanangu unajua kujisifia.
kabisa.
Ah, mademu DM zangu mademu anasumbua. Kumbe yeye ndo ana DM.
Yeye ndo ana DM.
Sio, umenielewa?
Yep.
Alafu kuna msemo mmoja anaongea kwamba Harmorapa ana sura mbaya. Hivyo kabisa bro, ukimwangalia Harmorapa na mkali nani mbaya?
Hapo hapa na mkali.
Eh.
Sasa hapo wewe unaonaje?
Ah, mkali ana sura gani bro?
Mkali.
Mkali yani kiukweli tusio nafiki, mkali mbaya.
Mwenyewe jitaga Samboy ujue anasumbuliwa.
Sasa moyo wapi? Usitaki kutetea vitu ambavyo vinakuwa vina msingi.
Kwa mkali na Harmorapa, kwa unavyosema mkali ni mbaya sana.
Ah, mkali mbaya, tena mbaya. Hivi unajua mkali ukikutana naye linatisha.
Noma sana.
Ah, mtu mweusi.
Kwa Harmorapa ni handsome boy kuliko mkali.
Do. Kwanza hata yeye mwenyewe Harmorapa akisikia hivyo anataona kama mnamdharau.
Kwa labda tukisema tugawe asilimia hapa, kwa mkali tunaweka asilimia ngapi na kwa Harmorapa tunaweka asilimia ngapi?
Ah, kwa Harmorapa mimi nampa 90%. Yaani niseme nampa 100. Mkali nampa kwenye 45 au 35 hivi.
Ndio.
Yeah.
Noma sana mzee.
Yaani mkali ni mbaya bro. Hivi unakiona kichwa cha mkali kivyokaa?
Kichwa cha mkali.
Wewe unataka nikufuru wewe. Unataka nikufuru.
Da, noma sana, noma sana. Bwana, vitu vingi sana ambavyo tumevizungumza hapa. Issue kubwa ilikuwa ni mkali kumsamehe demu wake.
Demu wake.
Sio vitu vizuri kugombana na vitu kama hivyo, na ujumbe umemfikishia. La mwisho la kumalizia kumwambia mkali.
Ah, mimi la mwisho kumalizia bwana mkali asinifikirie vibaya, kesho na kesho kutwa akashindwa kunipa kazi au kunipa sini. Akasema mimi namchafua, mimi ni kitu ambacho nakiongea mimi mwenyewe nimefanyeje? Nimeambiwa, yani nimefuatwa na mtu ambaye anasema demu wake.
Umeambiwa.
Bahati nzuri mimi nimeshaelewa, nimesema demu wake kanifuata hivi na hivi, umeona.
Yep.
Kwa hiyo mkali kama ni kweli afanye kumsamehe. Kila binadamu anakosea.
Yeah, sure.
Na mashabiki wa mkali msimu kanifikiria mimi vibaya, labda natafuta kiki nitoke kupitia mkali, hapana. Hivi vitu bwana vipo kweli.
Noma, noma sana, noma sana.
Noma noma. Kwa hiyo kikubwa ni support, msupportini mkali, watu support timu yetu media, pia wani support na mimi Mende_TZ.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Imeisha. Sisi wote tunatafuta ugali bro.
Amini mzee, amini mzee, amini mzee, amini.
Hatutafuti ugomvi. Mpaka sisi tupo tumekaa hapa tunatafuta ugali.
Tunatafuta ugali ya. Kabisa, kabisa. Yo, wagwan mzee. Safi sana. Kama kuna issue nyingine pia hapa ni home bwana Mendewe, kama kuna issue nyingine ambayo utataka kuileta hapa vizuri kabisa.
Shukrani bro.
Bwana, imekaa poa sana. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.